Kwema?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha salama. Tupo kijiwe cha Mwembe Yanga. Nimeona kwamba nyumbu wengi washaongea.
Nyumbu
wengi washakunywa maji. Sasa Simba anaingia kufukuza wale nyumbu na wenda nikakamata.
Kumbe wewe unakiri kuwa Simba ni mkubwa na ni hatarishi.
Mfano huo nimeutoa sio kwa sababu ya timu ya Simba. Unajua mpira ulivyo. Mimi nimekaa na babu na nimeuguza mgonjwa. Ukiona mgonjwa nipikie chai, unaipeleka chai, sitaki. Lete chipsi, lete chipsi, sitaki. Sasa hivi kidogo nitoe nje, sijui kinajisikia joto baridi, ujue nakaribia kufa. Hivi vitisho unavyovisikia vya kusema kwamba hatutaki kuona kunguru wa kijani wala sio hatutaki kumuona
Nyie ni kunguru.
Yani hapo anayesema hapo ni sisi.
Ndio nyie kunguru. Kwa hiyo nyie mnakiri nyie kunguru.
Kwa wao wanavyodai.
Kwa wewe.
Mimi siwezi kusema mimi kunguru. Mimi mwana football nataka nikae labda finali. Lakini wanasema shughuli wataimaliza wenyewe. Lakini sisi tunajua mgonjwa akikaribia kufa, dalili zote zinaonekana.
Ila mmedhamiria hii shughuli kuitia dosari, mmesema sasa hivi iwe isiwe. Maana yake wenyewe walicheza mechi yenu dhidi ya Yusma, mkapoteza goli 2-1. Nasema hii iwe isiwe, mtatia kila kitu apoteze hapa. Mmedhamiria?
Mimi naamini kwenye mpira quality. Quality ndio kila kitu. Ukiangalia kwenye makaratasi Simba Sports Club na RS Berkane, Simba kazidiwa. Fomu, uwekezaji, kila kitu. Kwa sababu hapa tunazungumza timu ambayo miaka 5 imecheza, huu ni fainali ya 4. Wakati mtu miaka 89 ana fainali hii ndio hii.
Mtu
Hii ya shirikisho. Miaka 89 fainali moja hii ya shirikisho.
Ndio maana anafurahia sana.
Kwa hiyo shirikisho kuna mwenzie anayecheza naye kapiga fainali hii ya 4 na 2 kachukua. Sasa tukisema tuzungumzie mpira, lazima RS Berkane tuampa favorite namba 1, Simba atakuwa kama second team.
Hawaoni kabisa Simba.
Kusema huwaoni kufanya chochote utakuwa huongei mpira. Lakini mimi ukiniambia nitoe asilimia za RS Berkane na Simba Sports Club, mimi bado nitampa RS Berkane asilimia 60 ya kuchukua ubingwa, Simba nitampa 40.
Ndio tafsiri waoni Simba kuchukua ubingwa.
Ningekuwa siwaoni ningewapa labda asilimia 5 au 20. Lakini asilimia 40 sio ndogo kwa sababu mpira lote linaweza likatokea. Umenipata? Lakini tukiangalia quality ya RS Berkane, na hapo uliuliza swali moja zuri sana, lakini ujue wenzetu wa Simba wana shida zao. Wakati mwingine unaweza kuuliza swali la kimpira wao wakalikimbia. Uliuliza hapo, umenipata, kwamba RS Berkane ndio timu ambayo kwanza Afrika imetangaza ubingwa mapema sana mwezi wa 3. RS Berkane sasa hivi ukiangalia mechi za ligi anaweza akapanga under 20. Anaweza akapanga wachezaji wake wale wakali mmoja mmoja wafanye mazoezi. Lakini ukiangalia Simba anataka vikombe 4 anavyoshiriki au vitatu, aseme mwenyewe atakachukua treble. Ukiangalia siku 10 au 11 na mechi 4. Tuitoe 4, inaweza ya 4 hiyo kaambiwa bwana kutokana na nimesikia KMC wanasema mechi yao Simba wanapeleka Hassan Mwinyi. Hiyo inaweza ikatolewa kwamba wiki ile Simba afanye maandalizi ya kwenda Morocco. Lakini ukiangalia Simba bado ubingwa wa ndani anautaka.
Wa ndani.
Wa ndani. Sasa kwa sisi tuliosomea Cuba tulikuwa na D mbili. Tunajua mtu anayetaka kushika vitu viwili. Mambo mawili. Moja akimponyoka au vyote.
Vinamponyoka.
Vyote.
Na nyie mnasubiria kiporo kichache mcheze.
Yaani nisikilize kitu kimoja. Unajua sisi Yanga hatujawahi kumwogopa Simba hata siku moja. Ila Simba yeye akipata uchochoro wa kupita humuoni. Anakimbia. Kwa sababu ndugu yangu hata ni wewe. Mimi tumegombana mtaani, ukanipiga hapa. Nikaenda nyumbani kwangu ukanikuta tena ukanipiga. Nikaja kwako tena kila sehemu unanipiga, mimi lazima nikukimbie.
Mtu akimbie.
Kwamba vita hii siwezi.
Na kwenda kumpokea Berkane na wewe utakuwepo, tutawapokea wote.
Kwa utaratibu kwanza uliokuwepo, mimi sinaga utaratibu wa kumpokea mgeni. Kwa sababu ya kitu kimoja, mimi siku zote kama unavyosikia, mimi naamini quality ya mpira. Mimi nimeangalia RS Berkane karibia mechi 3. Nimeangalia Simba mechi zao karibia 4 mpaka 5 toka walivyoanza mashindano. Yule bwana ana fomu nzuri msimu huu.
Yuko vizuri.
Na hii nawaambia wana Simba wawe makini. Wasimalize maneno.
Wasinene wakamala.
Wasinene wakamala. Sababu hii naona kama zomola zomola analizomoa sunga ile afu mwisho siku itakwama hapa.
Unajua anayekuja kusherehekea mwishoni muogope sana. Sisi Yanga tulipita njia hiyo iliyopita wao. Labda wao wenyewe wanasahau. Yanga tulitakiwa nusu finali tukutane na Pyramid. Pyramid akapigwa na Marumo. Akatoka, tukamwambia huyu tunaenda finali, tukampiga nje ndani, tukamwambia jamani huyo USM Alger sio mzuri huyo. Ah, sisi timu yetu imempiga Sui Mazembe, imempiga nani? Sio tukachukua chuma mbili hapa moja.
Ndio kama wao sasa.
Hata wao njia yao hii, angalia huyu Stellenbosch. Huyu kamsaidia vita Simba kumtoa bingwa mtetezi. Yaani wewe kama Stellenbosch kapigwa goli 8 nje ndani. Umenipata? Wewe goli la VAR.
La kustrago.
Hili umeenda kule umebaki uani pale ulipopaki wewe uani mwenzio kaenda kupiga tatu pale. Huyo mtu sio kumchukulia poa.
Hata kidogo.
Ule uwanja wa manispaa wa Morocco, ule uwanja hakuna iliyeingia pale akapigwa chini ya goli 2. Pale ni 3 4 5.
Ndio kipigo hicho.
Unawapa taarifa Simba kwa sababu wao wanavyoamini mipira yao ya ndimu na nazi na kuua kuku, piga goli moja ukipigwa chuma nne shughuli imefanya nini?
Wanaua kuku, ndimu na nazi, wanataka wapike supu au?
Hapa. Tutawasachi waandishi wa habari tuangalie ndimu, nazi, sindano. Ina maana hii michezo ni michezo yao.
Wanaamini nje ya uwanja sana.
Yaani wanaamini mno. Wao hawaamini kikosi chao hata kidogo.
Hawaamini hata kidogo. Kwa hiyo ndio maana kwa Mkapa anasema hatoki mtu, wanamfukuza meneja wa uwanja, mara wazee tunawaona.
Meneja huyo huyo unaenda makundi ya shirikisho, yeye ndio meneja uwanja, unacheza zile mechi tatu za nyumbani, ndio huyo huyo leo hafai.
Labda ndimu iligoma.
Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Umeona timu yako ikiwa mbovu, hata uchukue hapa Kahawa Combine ucheze nao, utaona ni wagumu. Yaani ndivyo vilivyo kwenye maisha. Yaani kama timu yako ni mbovu, sisi tunajua kwamba msimu huu Simba kafuruku. Yaani ni wale watu wameibuka tu. Lakini alikuwa Simba hata wewe ulivyokuwa unauliza mashindano yanaanza, mtu alikuwa anampa nafasi za Maleki, alikuwa anampa RS Berkane, USM Alger, Simba anakuja nafasi ya 4. Hata kwenye lile poti lao lilivyokuwa limepangwa, lilikuwa liko hivyo. Kutokana wale tayari washachukua ule ubingwa.
Wanajua
Wanajua. Hiyo tunaongea hapa anacheza naye finali, ana finali 4. Wana Simba kaeni makini, nyanyukeni. Huyu mnayecheza naye finali kapiga finali hii ni ya 4 miaka 5, ambaye wao ukitoa ya 93 kombe la kafu kabla haijabadilishwa 2004 imepita miaka 32.
toka waione finali, ila ukashazoea.
Kuna watu wameiona finali vijana leo wana mvi.
Kuna watu
Wameiona finali ya Simba wakiwa vijana leo nywele zimekuwa nyeupe.
hawajawahi kuiona
Hawajawahi kuiona. Ndio hii. Huyu tunaongea unacheza naye finali, hii finali ya 4 na hizo tatu kabeba 2. Kwa hiyo wana Simba wasipige sana madongo Yanga.
na hawataki kumwalika injinia kwenye mchezo.
Hakuna kiongozi wa kafu anaweza kaja hapa afu mwenye vichwa vilabu asiitwe.
Lazima awepo mwenyekiti.
Lazima awepo mwenyekiti wa vilabu.
Unajua hawaamini kama ni mwenyekiti wa vilabu.
Hawaamini nini? Awe nani?
Hawamuoni wasema kwenye mikutano ya CAF haonekani.
Kwa hiyo waliouza juisi. Shehe mpira tunaangaliwa. Injinia anaingia Yanga. Yanga ilikuwa nafasi ya 70 huko. Sawa? Timu ilikuwa imekosa vikombe vya ndani vyote. Timu ilikuwa imepoteza mvuto. Tulikuwa tunachanga sisi 2002 timu inasafiri. Mtu miaka 4 kakupigia finali, kakupigia robo finali ambayo tumekaa miaka 24, kakupigia makundi ambayo tulikaa miaka karibia 25. Hatuwezi sisi kumdharau kiongozi wetu hata siku moja.
Hata kidogo.
Huyu wa kwao anaosema sasa hivi kafuruku kaanza kuweka ile 2016 17.
Ndio kaanza kuweka hela.
Leo ni miaka mingapi imepita? Alafu mimi naona watu wa Simba wana shida.
Wana shida.
Engineer yuko upande wa wanachama na mashabiki kama wao wanavyomuona mzee wao Mangungu. Wasimfanishe engineer na Mo.
Wasimfananishe.
Wao mfanishe na Gharibu, ndio watu wanaotia hela.
Ndio wanatia mchele wale.
Kwa nini Mo kaenda kumkosa Pacome, Gharibu kamchukua? Si ndio maana tunazitaka hapa mezani.
Washindane kwa wachezaji.
Waislamu wanasema falyatanafas mutanafisun, washindane wenye kushindana. Sasa sisi wachezaji wetu tunao sisi. Chama leo hawamtaki, lakini uongo. Hakuna barua yoyote Chama kaagwa Simba. Ina maana huyo mtu anamuhitaji.
Bado wanazua kwenye vikao vyao.
Lakini Meddie Kagere kama wamemwaga, John Bocco wameaga, sijui lakini Chama kaagwa na barua gani Simba? Kwamba bwana tukutakia kila la heri uendako, fanya. Lakini yeye akaona sio ungwana. Simba mimi wamenipokea vizuri, nimefanya kazi vizuri.
Oya wanangu, mimi niko upande wa pili na kula mema ya nchi.
Naondoka.
Mchezaji mkubwa wote wetu kaja nchi kaza Simba tu.
Ila wanasema kuwa huyo Chama kama ana nuksi, anapishana na Medari,
Sio Chama tu. Kuna mtu anaitwa Ibrahimovic. Alikuwa anapishana makombe ya Ulaya. Labda wao hawajui. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna vitu vingine ni vya bahati. Umenipata? Lakini hapa hakuna mwana Simba yoyote anaweza kumdharau Chama. Hayupo.
hata Mnandi hawezi.
Anaweza kumdharau Chama huyu? Jana kakili hapa mbele ya Masanja. Anakuambia Chama ukiangalia zile mechi mbili alivyotuvusha 89 dakika pale.
Watu hao.
Watu wananyanyuka, huyo ni Clatous Chota Chama. Ila Chama kaja Yanga kakuta kuna watu wameshaweka ufalme. Sisi wana Yanga tumdharau Chama. Tunajua Chama ni ana uwezo mkubwa. Lakini alipokuja kakuta tayari kuna watu wameweka mizizi na wameaminiwa. Unamzungumza top scorer wa ligi, MVP, kiungo bora, kachukua vyote.
Hajaacha.
Hajaacha mpaka CRDB ikaenda kuingia kule. Umenipata? Kwa hiyo kumweka nje lazima ni process. Na mpira jamani, hata Ulaya tunaangalia. Huwezi tu ukatoka hapa kwa sababu ulikuwa unafanya vizuri Yanga au Simba, ukienda Azam tu ukapewe namba. Mpira hauko hivyo. Mpira lazima kwanza mwalimu uingie kwenye process zake. Umenipata? Mpira lazima mwalimu akuelewe kwamba mfumo wa timu hii na hii, huyu alikotoka na hapa, mifumo iko sawa, utapata nafasi. Lakini ukiangalia wenzetu wao wanaona kama kitu walichokifanya ni kitu cha ajabu. Kocha anazuia msije kupokea timu, kazi haijaisha. Wao wananyeshewa na mvua pale.
Waenda kupokea timu.
Hebu sasa ni ulimbukeni wa hali ya juu.
Kocha kazuia.
Kocha wa mpira anawaambia jamani, mimi Morocco nakujua. Mnataka tufanye sherehe, wale sio Bravo, sio Bravo wale. Sio Constantini wale. Tunazungumzia hapa mtu kacheza fainali 4, hii ya 4. Tulieni majumbani tukamalize kazi. Ndio mshangilie. Wameenda kujazana pale mvua kacha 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 kacha.
Mnandi
Tunaenda kupokea timu nyingine wamelala Mbagala kina Mnandi. Sasa nikishangaza Mnandi anasema Simba kacheza fainali, kaiona wapi?
Na Mnandi ukipiga miaka yake pale na finali ni vitu viwili tofauti.
Yanga tumecheza fainali, hakuna shehe wa kata aliyoitwa wala padri wa kitongoji. Mapadri nchi nzima wameiombea Simba na mashehe. Hayo ni matatizo, si tunaangalia mipira tele shangia kwenye dini.
Kwa masuala ya dini.
Uwezo. Unajua kabisa mimi nisipopata dua nyingi hapa shida.
Shida tu.
Bro, sisi tunaamini kwenye football, ukiwa na quality nzuri utafanya vizuri.
Hawa wana quality, wanategemea wazee, wanategemea na mashehe.
Walikuwa wanaongea hapa. Tuna Mpanzu juzi kule katiwa mfukoni. Mchezaji mmoja anakabika. Simba kwanza hii akili waifute, wakacheze kitimu. Yule Morocco unatakiwa ukipiga upige kweli. Lakini kama wanavyoenda hivyo, wamecheza na Mbeya City hapa anapata goli, wanaomba mpira uishe. Ule mpira wa juzi waliocheza na wale wa South, bro watachukua mkono. Finali tutakuja kuiangalia sisi Yanga hapa.
Mtakuja nyewe kuiangalia finali.
Hao watu waenda uwanjani. Ushapigwa goli 5 ukongopa ndio ufanye nini? Unajua ni bora fedheha ya Yanga kapigwa nyumbani kombe kaenda kukabidhia ugenini.
Na kashinda ugenini.
Lakini sio waliocheza Masudi Abiola mdhamini 93 kule bila bila ukashona vitenge, kanga, toa mpaka vila kila vitu vitambaa, mabendera, unakuja hapo unachukua mbili za mkwezi, watu wanachukua ndoo wanapita hivi. Ile ni aibu.
Wanaondoka nayo. Ila umemsikia Mwarabu anasema hii ndio sasa hivi aondoke nayo hata kama akifungwa akatafanya vyovyote vile afanyavyo.
Alafu kuna bahati moja nataka nikwambie. Umemwona yule Mwarabu? Huyu mdigo huyu aliyotoka hapa. Hii ngoma ni ngumu. Yule anaidiaga hapa watu akachukue mawe kilo 50 atoe laki milioni. Hii mechi namfuatilia. Anakaribia wiki akizungumza anasema hata kuliiba kombe tutaliiba. Kuna kitu kakiangalia. Unajua kidogo kwa karibu karibu na Pangani, Pemba kidogo. Wewe ukashauliza. Watu wanaona giza, Simba haonekani. Kwa hiyo ukiniambia nitoe asilimia Simba na RS Berkane, kama ni kimpira Berkane utampa 60, Simba unampa 40.
Okay, shukrani.
Asante sana ndugu yangu.